Kwa sababu Rais Ruto amechagua Vice President ama deputy wake ambaye anaona wataelewana wafanyie watu kazi. Na ninataka kusema kwamba vile nilisikia rais akieleza, imekuwa ngumu yeye kufanya kazi na Gachagua kwa sababu ni kama walikuwa mapishano. Nataka kuamini ya kwamba kuelewana kwao na hii process yote vile imeenda kwa amani hadi Kithure Kindiki ameapishwa leo, watashirikiana wafanyie Wakenya kazi, kwa sababu Wakenya sahii wako na changamoto mingi sana.
Kwa majina ni Fred Arasa, mkazi wa Nyamira. Mambo ni mawili au matatu. Kindiki ameapishwa afanyie wananchi kazi. Namba ya pili, Kindiki sasa atakuwa akiadvise president. Hii mambo imekuwa kutoka hapa nyuma sasa, kama ameapishwa ipotee, kwa tufanyie kazi. Hiyo ndio maoni yetu kama wakaaji wa Nyamira.
Sasa ni kufanya kazi, afanyie Wakenya kazi hasa kwa vice president kufanya vile inahitajika. Sasa tusiangalie yaliyopita sasa, tusonge mbele na tujenge nchi.
Mimi naitwa Boniface Gachanja na matarajio yangu mpya ni ya kwamba kweli Kithure Kindiki amekuwa naibu rais siku ya leo, lakini ningemwomba rais asisahau na Gachagua pia alimsaidia mahali. Kwa hivyo hata kama Kithure ndiye naibu wa rais, akumbuke pia naibu wa rais wake wa zamani, ampatie amani na familia yake afanye kazi, ili ile mgogoro wa kisiasa ambao unaweza tokea baadaye usije ukapatikana, kwa sababu everyone is of important including the day of today where Kithure Kindiki amekuwa naibu wa rais.
Mimi nampea kongole Profesa Kithure Kindiki kwa kuingia kwa ofisi. Ningemuomba Kithure Kindiki asiwe mtu wa mlima. Tulikuwa tumegawanywa hapo mbele juu ya mlima, mlima, mlima. Sisi watu wa mabonde tungekuwa wapi? Sasa yeye akuwe mtu wa Wakenya wote, asaidie Kenya. Na natarajia sasa, Mr. President, umepata mtu mwenye mnaenda kufanya kazi na yeye, si kufutana.
Matarajio yangu kwa Kindiki kuwa deputy wa president wa Kenya. Of course hapo awali president alimpropose kama deputy president, but watu wa mlima wakakaa kama wanaandamana, akaona wacha aweke huyo mwingine, but tena amerudia kumweka. So it means Mungu kuna kitu yenye alikuwa anataka kutufanyia. Mi naomba president washirikiane, wasifurutane, waongee vizuri, waelewane ili wafanyie Wakenya kazi, juu Wakenya waliwachagua.
Afanyie wananchi wenye wako chini na wenye matajiri, wasiende kukaa wao wenyewe kutarajia matarajio yao kusaidia watoto wao. Hata sisi maisha venye uchumi iko juu hivi, hata school fees watoto wetu wanateseka, hatuna hata school fees.
Asante.